Kwanza ninamshukuru Mungu kwamba Tanzania ni nchi ya uhuru na amani, na kama mtu ana jambo anaruhusiwa kulitamka. Mimi ni mtumishi wa Mungu wa kanisa la wanafunzi wa Kristo, ila kilichosababisha mpaka leo niwe na nyie hapa ni kuhusu ndoto ambazo nazipata mara kwa mara tangu mama yetu, rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan ameingia madarakani. Awali kabla hapo alipokuwa ameingia madarakani, nilipata ndoto kwamba yeye amekuja akaja kwangu, akaegemea, akakaa akaegemea miguu yangu, akaniambia ninaomba maombi, na nikamwombea. Nilipomwombea hapo akatokea Ndugai na yeye akaniambia na mimi ninaomba maombi. Pale tu nikatambua kwamba natakiwa nisimame kwa ajili ya kuliombea taifa, kwa sababu kwanza rais kama rais yeye ndio amemiliki kila kitu, yuko juu ya kila kitu kwenye taifa hili, na bunge pia ni mhimili wa taifa hili. Mama pale akaniachia pochi, mkoba wake wa rangi ya brown, akaniambia niangalizie mkoba wangu huu, lakini naomba usiache kuniombea. Akaondoka akaenda kwenye ishu ya mashamba. Alikuwa anaenda kwenye kuangalia watu waliodhulumiwa mashamba. Baadaye akawa amerudi, ile ndoto ikawa imeondoka. Mimi tangu pale nikawa naendelea kumuombea. Kwa kweli nikabeba mzigo mkubwa sana, yani wa kumuombea na kuliombea taifa na kuliombea bunge. Yani hata nikiacha kuomba nakosa hata usingizi. Yani nashindwa hata kula, naishiwa nguvu. Yani kama siku nimekaa saa za kuomba, za kuliombea taifa na kumwombea mama, isipofanya hivyo basi napata wakati mgumu kwenye hiyo siku. Lakini nikishafanya hivyo nakuwa na amani na nakuwa huru katika siku hiyo. Nikaendelea hivyo, na jambo kubwa pia nilikuwa naliombea ni kwa ajili ya gonjwa hili la corona. Hapo nilikuwa sisimamii tu taifa, nilikuwa nasimamia ulimwengu mzima, kwa sababu sisi tunasema Tanzania tukipona, lakini tukipona sisi wenyewe, kule wenzetu wasipopona bado tutapata tu maambukizi yatatufata. Kwa hiyo nilichokuwa nakifanya naposikia hizo taarifa za watu wanakufa sijui India, watu wanakufa sijui China, watu wanakufa sijui wapi, mimi ilikuwa inaniumiza sana, inaniuma sana. Nikawa namuomba Mungu, kwa nini Mungu iwe hivi? Vizazi vile vingine vyote vilitokewa na mabalaa ya moto, maji, lakini walikulilia. Wakati mwingine uligairi ukasema sitaangamiza kwa moto, sitaangamiza kwa maji na hata njaa. Lakini sasa mbona na hili limetupata kwenye kizazi hiki? Nikagundua wakati pale tunatakiwa sisi tumlilie Mungu. Siasa ambayo Mungu anatufunulia tunatakiwa tumlilie Mungu sana. Basi nikaendelea na huduma yangu ya kuomba hivyo hivyo, kuliombea taifa, kuombea watu kwenye simu. Maana nikawa tena hata nikiitwa mahali kwenda kumwombea mgonjwa sisubutu kwenda, kwa sababu sielewi mgonjwa yule naenda kukutana naye anaumwa nini. Unaona? Lakini hilo pia lilikuwa linaniuma kwa sababu ni mwanzo nilikuwa nasafiri naenda huku na kule, naenda naombea watu na watu wanapona. Nikawachukua watu wa kuombea watu kwenye simu, lakini watu wakawa wanapona, wakiwa Muhimbili, wakiwa wapi huko wanapona. Wanasema tumepata wepesi, tuna nafuu. Magonjwa yote, sio kwa ajili ya hili tu, magonjwa yote. Ndio hili la jana sasa, kaja usiku, nimeona hivyo. Na yale maneno yote ambayo alikuwa anazungumza waziri wa afya Gwajima, nikawa nimeyasikia kule kwenye ndoto, na ile mizigo. Na pale palikuwa na mtu anasema gawa, gawa hivi hivi mizigo gawa imekuja, yeye mama akawa ameondoka. Na mavazi alikuwa amevaa, mavazi hivi meusi, amefunga na shungi lake, alafu palikuwa pamacho hivi kidogo pembeni, kataka kumfunika akasema, lakini huyu analindwa, siwezi kumsogelea, anaweza nikapigwa risasi au nikashikwa. Nikamwacha, lakini nikamfuata nyuma. Nilipomfuata nyuma nyuma sasa, na watu wengi, makundi mawili. Kundi moja linamuelewa, kundi la pili halimuelewi. Lakini baadaye wale wasiomuelewa wakaendelea kupungua, wakarudi kwenye ile kundi linalofanyaje, linalomuelewa. Wakati anawaambia mama mzuri ni yule mama ambaye anawajali watu wa nyumbani kwake. Akawa anaondoa vitu kwenye nyumba yake vichafu, akawa anatupa huko, Anatupa nje, anaingiza vitu vipya, vitu, yani vitu vilivyoharibika vyote, viti, masofa, nini, akawa anayatoa kwenye nyumba yake, anapiga rangi, anaingiza vitu vipya. Akasema inatakiwa familia ikae mahali pazuri. Mama mzuri ni yule anayejali familia yake, ni yule anayetengenezea familia yake mazingira mazuri. Basi ile ndoto ikawa imeondoka, na mimi nikamwambia waambie mama, waambie. Ile ndoto ikaondoka na mimi nikaondoka. Nilivyokuwa nimeondoka, ile ndoto ikawa imepotea kabisa. Sasa leo wakati nimeingia YouTube nikamsikia Gwajima anazungumza yale yale maneno nilikuwa nimeyasikia usiku. Mimi nikasema hapana, hii chanjo iliyokuja, hii chanjo iliyokuja, hii chanjo ni salama. Hii chanjo ni salama kwa sababu sisi tunamuomba Mungu. Na maneno ya Mungu anasema mwenye haki wangu ataishi kwa imani. Akiwa kusitasita, roho ya Mungu haina raha na yeye. Tanzania kama sisi tumejikita kwenye maombi, huku kusitasita na hofu hofu inatoka wapi? Maana Mungu amesema niaminini mimi. Na wakati wote namuomba Mungu, Mungu ananiambia iko saa yangu na majira yangu, hili jambo litaisha. Hili jambo litaenda kuisha kabisa, hili jambo halitakuwepo. Na mimi nilivyosikia kwa habari ya ile chanjo nilimshukuru Mungu.
Kwa hiyo ile kauli ya Gwajima ya kupinga hii chanjo, kwako wewe unaipinga au unafanyaje?
Mimi sisapoti kwa sababu Roho anatoa, anasema, wanasema unabii unadhibitika kati ya watu watatu wanne. Na mimi pia nilivyosikia ile ya kwake ya jana nilinyamaza kimya, nilinyamaza, sitaki mimi kumkosoa mtu. Maana Roho Mtakatifu anafanya vile apendavyo. Yeye hakusema ni Mungu amemfunulia. Yeye amesema nionavyo mimi.
Lakini amesema akiwa mtumishi wa Mungu pia.
Akiwa mtumishi wa Mungu ni sawa, akiwa mtumishi wa Mungu, lakini neno la Mungu linasema kila mamlaka iliyo kuu imetoka kwa nani? Kwa Mungu. Unaona? Na mkono wa mfalme umeshikwa na Mungu. Mkono wa mfalme. Rais Samia hakujileta pale. Tena kama kuna rais wa ajabu wa ajabu wa miujiza tumepata ni Rais Samia.
Kupitia ndoto zako sasa, chanjo inaenda kutolewa na rais anafungua hili jahazi. Nini msimamo wako kupitia ndoto zako juu ya chanjo hii ambayo inaanza kutolewa?
Mimi msimamo wangu juu ya chanjo hii ambayo rais anaenda kuanza, kwa mtu ambaye ana imani na Mungu asihofie chanjo. Lakini kama ana hofu na Mungu basi
Kwa hiyo mtu akikataa hamwamini Mungu.
hamwamini Mungu, kwa sababu tulimuomba Mungu. Mtu akikataa hamwamini Mungu. Mtu anayekataa kwa kigezo kwamba sisi tunauliwa, lakini mtu akikataa kwa kigezo tu mimi sitaki chanjo, mimi nitabaki na imani yangu kwa Mungu nitapona, huyo hana shida, atapona kweli. Lakini mtu akikataa kwa kigezo kwamba ile chanjo ina madhara ya kutuua, huyo hamwamini Mungu.